Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hujambo mpendwa mpenzi wa Mungu. Kuna mapenzi kwa kizungu inaitwa will, W H L L. Kuna mapenzi tofauti tofauti, na nitakupa mfano kidogo. Kuna mapenzi ya mwanadamu na ndio ile inaitwa free will, will of man, free will, mapenzi ya mwanadamu. Ukiamka asubuhi, kuna vile ulikuwa unataka. Ulipokuwa ukisoma, kuna matamanio uliokuwa nayo. Ulipokuwa mtoto mdogo, kama leo hii waweza ukauliza mtoto wataka kuwa nini ukikua? Mapenzi ya yule mtoto akiwa mkubwa, kwambie pilot, kwambie askari, akwambie mwalimu, akwambie mwanariadha, akwambie engineer, akwambie daktari, akwambie lawyer. Mapenzi ya mwanadamu. Na mara nyingi mapenzi ya mwanadamu haiambatani na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya mwanadamu hufarakana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo free will, will of man huwa inakosesha watu, na ndio unaona wengine kwa sababu ya kile alikuwa akitamania na kukusudia katika maisha yake kisipokamilika, wengi huwa mtu anaingiwa na uzito, mwingine anafinyilika, mwingine anakosa hamu ya kuishi, wengine wanajiua, mwingine anaingia kwa mihadarati, mwingine anapatwa na depression, mwingine anapatwa na stress, kwa sababu mapenzi ya mwanadamu sio mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya mila na tamaduni, will of tradition. Na tamaduni ni tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Na kuna msemo wa Kiswahili huwa unasema mwacha mila ni mtumwa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, mila zingine mpaka uache. Kwanza yeye mwenye kushika hiyo mila, hiyo tamaduni, yeye ndiye mtumwa. Maana kuna mila zingine hata zina aibu kuelekezwa, na hata ukizifikiria zina aibu. Ndio unaona wengine waliacha kwao wakaenda kukaa matown, wengine waliacha nchi yao wakaenda nchi jirani, na hawashikani na kushirikiana na mila na tamaduni. Lakini kuna wengine bado wako ndani ya hizo mila na tamaduni. Chaguo ni la mtu mwenyewe. Na kuna mapenzi ya damu, the will of blood. Mapenzi ya damu. Mapenzi ya damu, naweza nikasema wewe ni wa ukoo gani? Damu yako ni ipi? Mswahili alisema damu ni nzito kuliko maji. Kuna mapenzi ya hiyo damu, na ni kama mapenzi sasa ya familia, mapenzi yenu nyinyi, nyinyi ambao mlio na damu moja, familia yenu, mtu na ndugu yake na dada yake, mtu na mama yake na baba yake, hao watu mlio damu moja, huyo unayemwita ndugu, huyo unayemwita dada, si mambo ya kanisani, ni mambo ya nyumbani. Your brother, your sister, wenye mmezaliwa pamoja, baba yako wa mwilini, mama yako wa mwilini. Kuna mapenzi ya hiyo damu. Kwa mfano, kuna wengine waweza kupata kwao wamezaliwa watatu ama wanne, na wawili ama watatu wameingia kazi ya udereva, ama ni wakulima ama ni walimu, na mtu ambaye hatakuwa mwalimu, mtu ambaye hatakuwa dereva kama hao wenzao, anakuwa hajatimiza mapenzi ya damu yao. Kuna kule kuridhiana, habari ya vipawa na karama. Labda baba yako alikuwa ni pasta na unakosa kuchukua ule upasta, unaingia sehemu nyingine, na yule mzazi anaona ni kama mtoto wangu haikupasa iwe hivyo. Ni mapenzi ya damu. Wengine anasema watoto wangu Wanafaa washike ile laini ninataka mimi, na inakuwa hata inaenda to an extent mzazi analaani kazi fulani fulani katika familia yake, anasema sipendi uaskari, kwa hivyo kwangu kusiwe na maaskari na nimelaani uaskari. Ni mapenzi ya damu, ni mapenzi ya damu. Kuna mapenzi ya ardhi, mapenzi ya ardhi, mchanga. Kwa mfano, kwa ardhi, mahali ambapo umezaliwa, mahali ambapo umelelewa, mapenzi ya hiyo ardhi ni nini? Maana waweza ukapata hata wale ambao waliuziwa hiyo ardhi, si wa huko kwenu, lakini alikuja na akauziwa. Kuna mahali anaweza kuja akaja akaingia, maana kuna mapenzi ya hiyo ardhi. Kuna vile ambavyo hiyo ardhi huwa inatamka kuhusu watu ambao wanaishi pale, maisha yao, mambo ya masomo, mambo ya biashara. Kuna kwingine utaenda upate ni town, lakini kuna area iko na watu ambao klasi yao iko juu, hawajuani wale watu, lakini walikuja kukutania pale, maisha yao yako juu. Kuna mahali utaenda upate hizo nyumba ni za mabati, hata yeyote atakaye kuja hapo atakuja kuishi kwa nyumba ya mabati, na hata akianza kujenga, hata kama yeye ndio landlord, atajenga tu nyumba ya mabati. Will of the earth ama land, mapenzi ya hiyo ardhi. Na kuna mapenzi ya Mungu, kuna mapenzi ya Mungu. Maandiko katika Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 21, Mathayo 7 mstari wa 21, Mathayo 7 mstari wa 21, Mathayo 7 mstari wa 21. Maandiko anasema namna hii: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Siye kila mtu aniitaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbingu, atakaomuona Mungu, bali ni yeye atendaye mapenzi, na sio mapenzi tu, atendaye mapenzi ya Mungu Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanishaje? Kuna mapenzi tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanamuita Bwana Bwana, lakini hawatendi mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Wanatenda mapenzi ya baba wengine. Na nataka nikuonye sana mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna jambo huwa linaitika kuwa mtu anasema mimi ni mtoto wa madhabahu fulani, mimi ni mtoto wa madhabahu haya, son of a certain altar. Mwingine anasema baba yangu wa kiroho. Jichunge sana na hilo jambo. Sijasema mababa wa kiroho ni wabaya ama hawako, kuna wao wanaoabudu Mungu. Pia kuna madhabahu ambayo pia ni mazuri, lakini jichunge unapojiitanisha na madhabahu fulani. Jichunge unaposema wewe ni mtoto wa baba fulani wa kiroho. Jichunge, jichunge, maana mti wa mtini hauwezi zaa zabibu, utazaa zabibu, utazaa tini. Mti wa mchungwa hauwezi zaa maembe, utazaa machungwa. Kwa hivyo kama wewe ni mwana wa hayo madhabahu, basi ujue kama hayatokani na Mungu, basi nawe pia hautokani na Mungu. Omba Mungu akupatie kuyajua mapenzi yake. Omba Mungu akupatie kupambanua maroho. Mpendwa mpenzi wa Mungu, mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni hikipi hiki Kristo anasema wale tu watendao mapenzi ya Mungu Baba yangu aliye juu mbinguni. Jambo la kwanza, yeyote anayetenda mapenzi ya Mungu Baba aliye juu mbinguni lazima awe ameokoka, aunganishwe na huyu Kristo Yesu. Maandiko anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie, sio watu wote, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hao watendao mapenzi ya Mungu Baba, hao ndio watakaopokea uzima wa milele. Na hao ndio Yohana 3:16 imetaja Mungu aliachilia mwanawe mpendwa, mwanawe wa pekee kwa sababu ya hao ambao walikwisha kumwamini, walimwamini. Hao ndio hawatapotea. Hao watajitenga na mambo ya dunia. Hao watakapokuwa wakimuita Bwana Bwana, hakika wanamjua, maana wamekwisha kumwamini. Haleluya. Baada ya kuwa umemwamini, kuna habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Nahitaji tusome Wakorintho wa kwanza 12, Wakorintho wa kwanza 12, Wakorintho wa kwanza 12. Maandiko anasemaje? Mstari wa 3. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanaomuita Bwana Bwana na hao hawamuiti katika Roho Mtakatifu, basi hawafanyi mapenzi ya Mungu Baba. Nao ndio hao wametajwa na Mathayo 7:21 ya kuwa sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa milele, watakaoingia katika uzima wa milele, bali hao, haleluya, wayatendao mapenzi ya Mungu Baba. Nao wanayatenda mapenzi ya Mungu Baba namna gani? Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi 8, Roho Mtakatifu wa Mungu yeye huchunguza mafumbo. Kwa hivyo akisha kuwa ndani yetu, akisha kuwa ndani ya huyo mtu amuitaye Mungu Baba Bwana Bwana, amuitaye Kristo Bwana Bwana, huyo Roho Mtakatifu wa Mungu akisha kuwa ndani ya huyo mtu, Bwana Yesu asifiwe, yeye atamuelekeza kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Atamuelekeza Mungu, atamuelekeza mwanadamu kuyatenda mapenzi ya Mungu jinsi Mungu mwenyewe apendavyo. Twende katika Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Maandiko yanasemaje? 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakuonyesha njia, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Ni Mungu Baba anaambia mtu wake, na kama atakuonyesha, atanionyesha njia ninayopaswa kuiendea. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Warumi 8:14 inasema kwa kuwa hao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio watendao mapenzi ya Mungu. Haleluya! Lazima Roho Mtakatifu wa Mungu ahusike katika safari yako ya imani. Kama wewe hakika ni mwokovu, wewe unaitanishwa na Kristo, wewe unaitanishwa na Mungu, unamuita Kristo Bwana Bwana, na uko na tamanio ya kuona uzima wa milele siku moja, lazima na sharti uongozwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nahitaji tusome kwa kifupi habari ya Mathayo 12, Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 33. Maandiko yananiambia namna hii: Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yawe mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Ndipo pale nimekwambia habari ya kuwa mtini lazima utazaa tini, huwezi zaa zabibu. Kwa hivyo kama unamuita Bwana Bwana, lazima umuite katika roho na katika kweli, kama kweli wahitaji kuuona ufalme wa milele. Lakini ukimuita hali unajidanganya nafsi yako wewe mwenyewe.
Mpendwa mpenzi wa Mungu, huendi popote. Hao ndio watakaosema tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitenda makuu kwa jina lako, tulifanya huduma kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako. Wataambiwa nendeni, siwajui. Kwa sababu gani? Njia walioiendea hawakuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, hawakukanyagishwa katika mapenzi ya Mungu Baba ambayo huchunguzwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na anamimina katika maisha ya mwanadamu. Chochote utakachofanya, iwe ni kuhubiri, atakuomba. Lazima uombe katika mpango na katika mapenzi ya Mungu. Huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye sisi hatujui kuomba, yeye hutuombea, hutusaidia katika habari za kuomba, na yeye hutuelekeza katika mapenzi ya Mungu katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa umeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3, maandiko yanasema namna hii, 16. Kila neno, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kukuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Underline neno kila, sio kiasi tu, sio kidogo kidogo. Biblia inasema apate kutenda kila tendo jema. Mpendwa mpenzi wa Mungu, baada ya kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, kuna habari ya kufanywa upya, kuna habari ya kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno, ni andiko lenye pumzi ya Mungu. Mtu wa Mungu Daudi anasema katika Zaburi 1, neno la Mungu ndiyo limpendezayo. Neno la Mungu, huyu atakaye kutenda mapenzi ya Mungu, neno la Mungu ndilo limpendezaye. Kwa sababu gani? Lile neno lina nguvu na uwezo wa Mungu, lina pumzi ya Mungu, liko na uwezo wa kufanya uhai katika maisha ya mwanadamu. Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anatafakari ile sheria. Ile sheria ndiyo iliyo na mapenzi ya Mungu, ni pumzi ya Mungu, ni maisha ya Mungu, ni hali ya Mungu, ni uungu unamiminwa kupitia maandiko. Na yeye asomaye na kona Roho Mtakatifu wa Mungu wa kuvunja vunja lile neno apate kulielewa na apewe ufahamu, apewe kujua, apewe kuelewa, apewe kupambanua lile neno. Atakuwa na pumzi ya Mungu ndani yake, atakuwa na mapenzi ya Mungu, atakuwa na uhai wa Mungu, atakuwa na maisha ya Mungu, atakuwa na jinsia na uhalisia wa Mungu, atakuwa na ufahamu na hekima ya Mungu. Atatenda kila tendo jema limpalo Mungu sifa na utukufu, maana ndiyo mapenzi ya Mungu Baba. Atajua katika kuongea napaswa kuongea hivi, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Matamshi ya kinywa changu yanafaa yapate kibali mbele za Mungu. Maneno ya kinywa changu yanafaa yakolee munyu, yawe msaada kwa yeyote yule atakayeyasikia. Ole wake asababishaye makwazo. Kwa hivyo mtu wa jinsi hii atajua sifai nimkwaze mtu yeyote kupitia matamshi, kupitia matendo, kupitia mavazi, kupitia mienendo, kwa jambo lolote lile nitajichunga nisiwe kwazo, maana huyo mtu anajua lile neno. Lile neno kulingana na Timotheo wa pili 3:16 limemrekebisha, limemtengeneza, linamuonya aendapo pasipo, linamuonya. Daudi anasema, nimeliweka neno lako katika moyo wangu nisije nikakutenda dhambi, e Mungu. Kwa hivyo kwa habari ya kulitafakari lile neno, yule mtu anakuwa katika mtu wa ndani, Anakuwa na kukua, anakuwa na kukua na anakuwa na kufikia kimo cha Yesu Kristo katika utukufu na utakatifu. Haleluya. Baada ya hiyo ya kutafakari lile neno, kuna habari ya sasa lile neno kulitenda. Umelitafakari ndio, kuna habari sasa ya kulitenda. Hayo mapenzi ya Mungu unayafanya kuwa practical, inakuwa part and parcel ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 2:13. Warumi 2:13. Warumi 2:13. Maandiko yanasema namna hii: kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio wa sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Turudi 13. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa hivyo haki yatokana na nini? Kusikia plus kutenda. Na ndipo pale imani nayo bila matendo huwa ni bure. Mapenzi ya Mungu sio kuishi tu, hata pia katika matendo unayoyatenda unafanyisha kazi kile unachokijua. Hiyo pumzi ya uhai ya Mungu, hiyo pumzi ya Mungu ulioichukua kutokana na maandiko ikawa katika maisha yako, sasa wacha ionekane, wacha imanifest in the physical, wacha tuione, tuone mapenzi ya Mungu Baba yakitendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kwa hivyo kama wewe huwa ni wa kusikia tu, tangu leo anza kufanya. Yakobo 1:22, maandiko anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hivyo waweza kuwa unayajua mapenzi ya Mungu lakini hauyatendi mpaka huyatende. Sio kusikiza mahubiri tu, mafundisho tu, sio kwenda kanisani kutakako kufanyisha ama kufanya wewe kuitika mwenye haki. Hayo uliosikia, mafundisho uliofundishwa, huduma uliohudumiwa, unabii uliotabiriwa, maufunuo uliofunuliwa, ndoto ulizoota, maono ulioyaona, sasa yaweke katika mwili, yafanyishe kazi, yapate kuonekana. Mtu mmoja akasema, nionyeshe imani yako bila matendo, nami nikuonyeshe matendo yangu, yani imani yangu kupitia matendo, nikuonyeshe matendo yangu ya imani, imani yangu kupitia matendo. Nawe pia mapenzi ya Mungu Baba yanaweza yakaonekana pia katika maisha yako kwa njia ya kutenda. Mungu Baba akamsaidia Kristo, habari ya kufufua waliokufa, habari ya kuponya waliokuwa wagonjwa, habari ya kufungua waliokuwa wamefungwa na mila, tamaduni, mambo ya ushirikina, waliokuwa na magonjwa yaliyokuwa sugu miaka 12, miaka 38. Mapenzi ya Mungu Baba yanatendeka. Anasema, ninapokuwa ninaponya watu, jueni ya kuwa ufalme wa Mungu umekwisha kuja. Nao ufalme wa Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Kristo akawafundisha mitume, ombeni namna hii, mapenzi yako yaje yatendeke hapa duniani kama huko juu mbinguni. Yatatendeka namna gani? Wewe mpaka uingie ndani ya lile jambo ili lipate kuonekana ya kuwa mapenzi ya Mungu hakika yamekwisha kushuka katika hii dunia. Hayatashuka katika viti, Hayatashuka katika kanisa, yatashuka katika moyo uliojiandaa. Nao yakishashuka katika ule moyo, itajulikanaje ufalme wa Mungu umekwisha kushuka? Fanyia kazi hicho ambacho umekwisha kukisikia kinachotokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Biblia inasema yale ambayo tutakayoambiwa kwa siri tuyafanye, tuyatamke kwa wazi. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu Baba. Kumbuka, inaanza na wokovu, kupata Roho Mtakatifu wa Mungu, kutafakari lile neno na sasa lile neno kulitenda. Ndipo pale maandiko pia yanaturudia kusema kila tendo jema. Tutatenda hayo matendo mema vipi? Jambo la kwanza, tuingizwe katika huo wema. Tuingizwe katika huo wema. Kuna maandiko nitakusomea kwa haraka haraka. Yohana 8, Yohana 8:32. Yohana 8:32. Yohana 8:32. Maandiko yanasema namna hii: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuwa huru ndiyo kutenda mapenzi ya Mungu. Hautakuwa tena katika sheria, hautakuwa tena katika mapenzi ya mwanadamu, mapenzi ya mila na tamaduni. Hautakuwa katika mapenzi ya damu, hautakuwa katika mapenzi ya ardhi, hautakuwa katika mapenzi yasiyoambatana na Mungu. Utakuwa huru, na kuwa huru utaingia sasa mzima mzima katika kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Umekwisha kuwekwa huru kwa kujua kweli, nayo kweli ni neno la Mungu. Kweli ni yule Kristo, kweli ni ile pumzi, neno lililo na pumzi ya Mungu. Umekwisha kulijua na unalitafakari. Yohana 17:17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli. Ndio pale tumesoma Timotheo wa pili 3:16 kuhusu lile neno, andiko lililo na pumzi ya Mungu ndiyo kweli. Hiyo ndiyo inayotakasa. Na hiyo baada ya kuwa umetakaswa, umefanywa upya, unaingizwa sasa kutenda hicho ambacho unachotafakari, hayo matendo, hayo mawazo mazuri, hilo andiko lenye pumzi ya Mungu. Sasa wacha lianze kufanya kazi katika maisha yako. Wacha lianze kufanya kazi katika maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Unapoondoka katika mapenzi ya mwanadamu, uingie katika mapenzi ya Mungu. Unapoondoka katika mapenzi ya damu, uingie katika mapenzi ya Mungu. Unapoondoka katika mapenzi ya ardhi, uingie katika mapenzi ya Mungu. Unapoondoka katika mapenzi ya mila na tamaduni, uingie katika mapenzi ya Mungu. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen. Amen.